Order, members, order.
Sawa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, as usual, Kennedy Songa Songa, opposition leader kwa bunge la Jacaranda na nini na Kenya mzima kwa hizi bunge.
Ba. Kesho tuko kotini, natembea.
Na mimi nasemanga kila siku, hata kama nitabaki peke yangu hapa kureject serikali ya Ruto, nitareject.
Hata mimi.
Barabara ya kwenda mbinguni ni kidogo, lakini ile ya kwenda kwa Lucifer ni watu ni kubwa na watu wanaenda hapo ni wengi.
Tuta reject.
Unaona barabara ya kwenda kwa Ruto vile wanaenda, wacheni waende tu pale, lakini watu wataingia kwa Indian Ocean tupu.
Tupu.
Mimi nashangaa sana Mr. Speaker, kijana mdogo ana support mzee ako na karibu 70 years and above
Mzee ni nani?
pale kwa hii government ya Ruto. Kwani kuna mtu kijana apart from Babu Owino? Hakuna mtu ako na less than 50 years and above.
Raila ako na 15 years.
Nasema hivi, Okanga, kuwa good listener. Now listen to me. I want to give you wisdom, ndugu yangu. Unapata kama mtu akishafika 50 years and above, kama alioa in time, unapata kama saa hii, kusema tu kweli, firstborn wake inafaa ni mtu saa hii ako ameshamaliza college.
Na wewe?
Huyo mtu hana gharama. Huyo mtu hana gharama saa hii. Unapata kama saa hii, for example, kama Mabea kuna 50 years and above, unapata kama last born yao kwa familia yao unamsaidia kulipa school fee, kweli ama si kweli?
Kwa hivyo nasema Atwoli anakosea kuzaa.
Lakini saa hii unapata kama wa vijana wadogo wanakuja wanasema Ruto 10 bila break.
Atwoli sasa.
Sijakataa, sijakataa, lakini wale watu wanapiganga kelele sana, tunajua mahali wanawekanga.
Na hana ID, hana ID.
Wao wanawekanga. Mimi najua kusema tu kweli, kuna kura huwezi iba na kuna zingine utaiba. Unaona wale wanasemanga Ruto 10 bila break, kura yao itagonga wall kama kawaida. Ni kama mwanamke kutoa mimba. Ni kama mwanamke kutoa mimba ama ule mtoto anapiga mama yake, anakuanga na laana. Sasa kinataka kumwambia watu, nataka kumwambia wale watu kutoka Ukambani, tukue tu rada. Nataka kumwambia watu kutoka naye Western, tukue tu rada. Na kuna watu watakuja kuokoa hapa kutoka Mount Kenya. Kura milioni 5, wewe uko na milioni 5 na wengine wako na milioni 1. Kwani milioni 1 inaingia kwa milioni 5 mara ngapi? Alafu bado anasema 10 bila break. Mdomo ni bure, Mungu amekupea nafasi ya kupanua. Panua kabisa. Panua watu wasikie. Panua, kula pesa ya Ruto. Na nataka kumwambia watu hivi, msimamo ni kitu ya maana sana. Na mimi ninaangalia kwa hii bunge yetu, Mr. Speaker, wacha niingie hapo. Kwa hii bunge watu kama tuwezi karada, ni ifike 2027 kuna mtu atakuwa kwa coffin juu, leo kule pandi, kesho kule pandi. Sasa which is which?
Which is which?
Hata kama we uko njaa, kaa njaa, Mungu anajua the following day utapata.
Songa! Hapo!
The following day utapata, lakini wewe the following hii umepiga picha na huyu huyu umepiga bwana hapa nje. Watu wamekasirika na sisi mbaya sana. Juu anasema watu wa Jacaranda wana msimamo.
Mbaya.
Ukienda hapo ni hivi. Sasa sisi ni kondoo. Mr. Speaker, hii ni bunge na tunajulikana. Hapa lazima tukuwe na msimamo. Na Mr.
Msimamo ka upinzani.
Speaker, unasema uko kwa government.
Ka upinzani.
Na mimi kinataka kumwambia watu, wale watu wanasemanga 10 bila break, wachukue hata watu wawili.
Tumbo kubwa.
Kama tulia. Nasema hivi, wale watu wanasemanga 10 bila break hapa, wachukue hata watu wawili wapeleka kazi. Mr. Speaker, wewe ndio unasemanga hivyo.
Bas, hata waletee uniform bunge.
Chukua, chukua.
Tuko na timu.
Mr. Speaker, leo hii sijawahi kumwambia message kama hii.
Tuwalete uniform.
Chukua watu wangapi? From tomorrow.
Peleka kazi.
Jana ulikuwa Homa Bay, umerudi hapa tena. Leo uko hapa unapiga kelele na sisi. Kitu nafanya from tomorrow. Chukua watu wangapi?
Wawili.
Enda naye kazi. Peleka kwa Sakaja, kuandikwe kazi.
Hata ulete bunge uniform.
Peleke kwa Ruto ama chukua mama wawili, mama wangapi hapa?
Wawili wauji.
Wale, we kuja sisi wangu. Kidogo tu.
Hey!
Unalipanga saa. Hii si sijui si unalipanga. We uko kwa serikali, lipia wa mama. Sawa?
Hata Natembeya alipe, hata Natembeya alipe, ako na pesa.
Lipia wa mama hii. Natembeya yuko kwa serikali.